I thought the kid will die quicker. Unaona?
My kid.
Sijui ni nani, akamwambia I have given him glasses for 2 months and na bado hajaanza hata kuhara. Akamwambia, what did your mom say? Alisema nikisiaga glasses huyo mtoto atakufa ni kama akona malaria.
What?
Akamwambia but so far ako tu hapo. Kwanza babake anatafuta pesa aende chess champion April. Akamwambia "That's your kid."
That is my kid. Yeah.
Akamwambia do this. Jua mimi na kungoja uje tuishi na mtoto wetu.
Actually tunafaa tuende home. Juu sasa umsi ataharibu tu kila kitu hapa na involvement yenye hata hafai kukua involved.
Si kuharibu, amekuja kutengeneza. Amekuja kutengeneza juu singejua hii yote. Singejua.
Ah, shautia. Na hujai shautia.
Yeah, I will.
So we go in the house and we talk.
Babe, hata kukugonga naweza kugonga.
I will
Ah, ah, msifikishana kumgonga.
Hata kukugonga naweza kugonga.
Mimi sifai kwenda station.
Si hivyo.
Huyu na mwenye walikuwa anaandika message naye ndio wanafaa kwenda station, lakini sio mimi.
Mimi
Hawa ndio wanajua walikuwa wanapanga nini.
mama, mimi wacha nikwambie ukweli. Afisa, wacha nikwambie ukweli.
Unajua sasa nakwambia najaribu kukuongelesha kwa heshima lakini wewe unataka kuleta mambo. Unajua pia tena kama ni kutumia vurugu ndio nileta funguo nifungue, nataka kunifungia hapo, nataka nilale hapa.
Hata mimi na mimi sitoki.
Ndio nakwambia simu langu imefungwa.
Mimi nimetoka na nini?
Ndio hiyo, si unaona?
Ndio nakwambia mlango imefungwa, tunataka
Si unaona?
Mama mzee kama mimi
kutoka.
Si mnaona?
Ndio nakwambia tunataka kutoka.
unampeleka wapi?
Si ulete mlango ufunguo.
Sasa mzee kama mimi unataka nikakufie kwa jela?
Hebu leta ufunguo tufungue tutoke nje basi.
Eh?
Si umesema niende na hawa, fungua basi mlango niende na hawa.
Hakuna kitu kama hakuna kitu nimefanya.
Niletee ufunguo. Basi leta ufunguo, fungue gate, tunataka tulala hapa.
Wako na funguo.
Wako na ufunguo nani na hawa ni wageni?
Wafungue.
Hawa wamekuwa na ufunguo ametoa wapi na wewe ndio umeenda kuwafungulia pale?
Si unaona? Ndio huyo.
Mimi sitoki hapa.
Fungua mlango pale.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mimi si mambo ya jina bro. Wewe tuongee mambo imetuleta hapa. Si nishakwambia.
Mama, sema tu kweli. Mama, sema tu kweli venye kulienda.
Kweli gani? Gani? Aje?
Haya, na kama hutaki kusema, acha niseme basi.
Mama usionekane kama hujui kitu. Vile tu kijana anasema sema ukweli, ndio nimetangulia kusema sema tu ukweli. Tumalize mambo kama ni ya kumaliza tumalizie hapa.
Haya.
Hawezi ongea.
Unaona?
Mimi niko na ukweli gani na nyinyi ndio mnaniuliza mambo ya message?
Wacha niongee, wacha niongee, wacha niongee afande. Sikiza. Sasa mimi nilikuwa nikiwa shule. Nilikuwa shule, tukapatana na msichana wake. Tukiwa bado wadogo kidogo. So tulivyopatana tukapendana, tukafanya mahusiano, akapata mtoto. Sasa juu mimi sikuwa na uwezo ya kulea mtoto, nikasema apeleke nyumbani, mimi nitashughulika, na tukakubaliana ni mimi ndio nitakuja kuoa msichana. Haya, sasa mimi harakati zangu nikaenda nikafanya shughuli, nikapiga nyumbani simu, nikatumana mtu akakuja, wakakuja na hawakukuja obvious mkono tupu, wakakuja na kitu kidogo kama mahari ya kulipia msichana, ya kulipia msichana.
Hiyo shule unaongea ilikuwa ni secondary ama ni college ama ni nini? Mlikuwa mnasoma secondary ama college?
Tulikuwa tunasoma, ndio tulikuwa namaliza secondary, ndio nilikuwa naingia college sasa. Tulikuwa wadogo, tulikuwa wadogo. So mi hiyo miaka ndio nilikuwa namaliza secondary, ndio naingia college.
Ati ulikuwa unamaliza nini?
Sasa mi ndio naingia college, ndio nilikuwa nataka nifanye college. Sasa juu ya mtoto
Yaani kwa ufupi ulikuwa umemaliza form 4, mmekuja kupata mtoto kama unaingia.
naingia college. Sasa juu ya mtoto sikuingia college. Nikaanza makazi. Sasa nikafanya fanya makazi, nikafanya fanya makazi. Sasa mimi nikatumana nyumbani, nikatumana, wakaleta mashemeji, wakakuja. Wakakuja na mahari kidogo. Wakakuja, ingawa hatukumaliza lakini tulikuwa tushakubaliana nitamaliza. Sasa nikakuja, akakuja, wakakuja, wakapeana mahari nini, tukakubaliana mimi ndio nitapata nini? Nitapata mtoto. Sasa after, I mean, nitapata, mimi ndio nitapata msichana. Sasa after nimefanya fanya kazi, kurudi naambiwa msichana hayuko, na mara narudi nakuja kuona msichana naambiwa hayuko, mara sijui ameenda wapi, mara ako kwa auntie yake, nini nini. Sasa ndio baadaye nikakuja kujua ako na bwana mwingine, alipata bwana mwingine.
Sasa mimi nikakuja nikauliza mama, na si tulikuwa tumekubaliana mimi ndio nitaoa msichana wako. Sasa yeye akaniambia ati msichana hajaolewa, ameenda tu kuchukua kitu huko, alafu atakuja atarudi.
Sasa mama ndio alikwambia?
Mama ndio aliniambia.
Sana mdanganya.
Sasa niulize mama, kabla naendelea, hii mambo hiyo anaongea ni ukweli? Kuhusu mambo ya kutoka shule, sijui akapea msichana wako mimba akaleta mahari, hii anazungumza saa hizi ni ukweli?
Kweli walikuwa shule, walikuwa ndio wameingia college. Aboi akapata mtoto. Lakini hakuna mali ililetwa hapa. Juu watu kukuja kuona ati kumepatikana mtoto, wanunue sukari waweke kwa choto, si kusema hiyo ni mali. Mimi sijui hiyo mali.
Lakini kuna kitu alileta yeye, wakati walikuja kuna kitu ulipokea kutoka kwao.
Yaani
Kitu kidogo sana.
Si sasa yeye kijana ako right kama anasema alipea yeye anajua hiyo ni mahari. Sasa wewe kama unajua hii kuwa mahari, ndio maana nimekuuliza kuna ukweli yeye wakati anazungumza mambo kutoka kwa shule.
Sema ukweli mama.
Sasa mahari na mtoto anakaa hapa, mimi ndio niko na mtoto usiku na mchana. Hiyo ni mahari gani?
Sema ukweli mama.
Niko na mtoto usiku na mchana.
Mimi sitaki kuenda jela. Wacha tu niwaambie.
Kwa hivyo tuseme hivi, wewe ukweli wako umemaliza, kila kitu umeniambia umemaliza, uko sawa na ile yenye umenizungumzia ndio ukweli wako.
Mimi
Yenye hata tukitoka hapa twende station ni hivyo hivyo
ni hivyo hivyo tu nitazungumzia.
Hivyo ndio venye iko.
Ni hivyo tu ndio.
Wewe mama, kuna kitu kingine utaongezea hapo? Kwa mambo yenye yeye amezungumza, ukweli yako ni gani? Nataka nimalize na huyu tumalizane saa hizi. Hebu niambie, yeye ameshazungumza. Wewe una nini unataka kuongezea? Sababu hata muda mnanipotezea time.
Mimi naona huyu naye hakusema ukweli.
Zungumza yako sasa, wewe zungumza tu. Malizana na kila kitu, wewe uniambie. Nataka tu uniambie ukweli wewe uko naye. Wacha kusema huyu alikwambia, zungumza ile unajua. Ndio tu conclude kila kitu, huyu na huyu tujue sasa nani anasema ukweli, sababu napigiwa hata hapo simu inatakana nikuwe narudi station.
Nilisema sasa hiyo mambo mnaniitisha ya glasi mimi siko. Labda hiyo ni mambo ya huyu.
Mambo yangu mimi.
Mimi sijui hiyo mambo.
Mpatie time wewe, usiongee, wacha azungumze.
Sasa mimi sijui hiyo mambo, yeye ndio anajua vile wanaongea na Wambui. Juu mimi kwa kweli nakaa na mtoto. Nakaa na mtoto, juu Wambui alipata mtoto akiwa mdogo sana. Na mimi sasa nimewalea wameondoka hapa, nikaona nikae na huyo mtoto. Lakini najua mtoto ni wa nani? Ni wa huyu. Na huyu hakuwa anajua kama kuna mtoto kama huyu. Sasa huyu ni mtoto alipata hakuoa Wambui.
Na si tulikuwa tumekubaliana nitakuja kumuoa. Si tulikuwa tumekubaliana mimi ndio nitakuja kumuoa.
Sasa mam, mimi nakuheshimu kabisa. Kijana, ngoja kidogo. Ninakuheshimu kabisa, wewe ni mama na nikikuangalia hata uko kama mama yangu, si ni kweli? So mimi sitaki tusumbuane ama tuende wapi na wapi, na nimetangulia kukuambia kulingana na kazi yetu venye sisi tunafanya, mtu akikuja kuripoti pale station, complainer yoyote ambaye amekuja station ya kuripoti any case yoyote ile yenye amekuja, either ni ukweli si ukweli, kitu cha kwanza hatua sisi tunafanya ni kuondoka na huyo mtu moja kwa moja mpaka kwa ule ambaye ni mshtakiwa, ambaye ameshtakiwa kwa sababu yeye ndio mlalamishi, si ndio? So ile kitu tunafanya, kwa sababu mimi nimetumwa kutoka na mkubwa, nimeambiwa fanya nini, enda huko uangalie shida ni gani. So mimi kitu nataka nikuombe kwa heshima yako, mimi sina ubaya na wewe, ndio maana nikasema mimi siko upande wa huyu na siko upande wako na siko upande wa huyu. Ndio maana unaona nikisisitiza kila wakati nikisema nataka nini, ukweli. Ukweli ni ati nataka kenye mnazungumza hapa na ndio chenye mtazungumza, hata kama ni kotini mnaweza kufika, ndio kitazungumziwa. Unaona? Mimi siko na haja ya mtu wote aumie. Mimi kazi yangu ni kutekeleza kile nimefanya nini, nimetumwa. Na ndio maana nataka mniambie hapo ukweli. Kama ukweli inakosa kupatikana hapa, kitu ambayo nafaa kufanya juu hakuna venye naweza toka hapa na nimewapata. Kama ningefika kwa hii boma niwakose, ningerudi station nifike pale niambie mkubwa, nimeenda kule mmenituma, sijapata mtu. Unaelewa? Hiyo ndio kazi yetu tunafanya. Lakini nimewapata, hakuna vile naweza kurudi station niseme ati wewe umekataa kuenda kwa njia gani. Na ndio maana nakwambia kile ninataka niwaombe tu, tutaondoka na nyinyi hapa mpaka station. Hakuna mtu ameshikwa saa hii. Hakuna mtu ameshikwa, ni nyinyi kufika station, tuende tuandikishe statement vile tumeeleza hapa, kama ndio utaeleza hivyo. Ukishamaliza hapo, hiyo ingine mkubwa ndiye anajua kile ataamua.
Lakini cha kwanza ni nyinyi tufanye nini? Tufike pale.
Mimi sifai kwenda station.
Si hivyo.
Huyu na mwenye walikuwa anaandika message naye ndio wanafaa kwenda station, lakini sio mimi.
Mimi.
Hawa ndio wanajua walikuwa wanapanga nini.
Mama mimi, wacha nikwambie ukweli. Afisa, wacha nikwambie ukweli.
Unajua sasa nakwambia najaribu kukuongelesha kwa heshima lakini wewe unataka kuleta mambo. Unajua pia tena kama ni kutumia vurugu bado hata hiyo vurugu mimi naijua.
Hata mimi naongea kwa heshima.
Ikifika ati sasa tena kutumia fujo tutanaijua sana. Na ndio maana nakwambia kama unaona ni ngumu, mimi nakwambia kwa heshima tuondoke pole pole. Lakini tena kama unataka tutumie njia nyingine ya nyinyi kufika station mtafika tu. Mimi kwa sababu hakuna vile nitatoka hapa bila mtu. Naelewa? Vile nimefika hapa, sitoki hapa kama sina mtu wote.
Utatoka bila mtu, mtu ako hapa.
Na ndio nakwambia hapa kile kiko tu ni sisi
Mama mimi ndio
Mtu ako hapa.
tuondoke na nyinyi tuende station.
unaniwekelea mama mimi.
Mimi kwa hiyo message hamjaona jina yangu ama namba yangu. Ule utaenda naye station ni huyu.
Wacha afisa, wacha nikwambie.
Wewe nani Samaritan? Hebu niitie wale wakuje. Niitie wale wakuje. Hiyo gari kuja hapa.
Wagani?
Fanya hivi, mimi sitaki tuendelee kusumbuana hapa. Mama unaenda wapi?
Mimi nimechoka na nyinyi,
Ndio nakwambia rudi kaa hapa. Si urudi ukae hapa. Unaenda wapi sasa?
mmeniletea kisirani mingi sana.
Fanya hivi, niitie hawa watu wakuje hapa.
Afande, afande, wacha nikwambie ukweli.
Nisikize. Hatuwezi fanya kazi hivyo, unasikia? Hatutafanya kazi hivyo. Mimi nataka kujua ukweli, nani anasema ukweli. Unaona mama anasema vitu zingine, wewe unasema vitu zingine.
Ni huyo mama, unaona ameenda wapi? Unaona ameenda wapi? Wewe unamuona?
Na ndio mimi nakwambia nataka tu tuelewane, tuondoke na nyinyi hapa tuende station mpaka wapi huko? Yes.
Amefunga na nini?
Yes. We mama, hebu kuja tutufungulie hapo. Nataka tukae hapa kwako, hatutalala hapa. Hebu leta ufunguo.
Mama toka.
Leta ufunguo tufungue mlango.
Mimi sitoki.
Ndio leta ufunguo nifungue. Nataka kunifungia hapo, nataka nilale hapa.
Mimi sitoki.
Ndio nakwambia si mlango imefungwa.
Mimi nimechoka na nyinyi.
Ndio hiyo, si unaona?
Ndio nakwambia mlango imefungwa, tunataka
Si unaona?
Mama mzee kama mimi
kutoka.
Si mnaona?
Ndio nakwambia tunataka kutoka.
mnampeleka wapi?
Si ulete mlango ufunguo.
Sasa mzee kama mimi unataka nikakufie kwa jela?
Hebu leta ufunguo tufungue tutoke nje basi. Si umesema niende na hawa?
Hakuna kitu kama hiyo.
Fungua basi mlango niende na hawa.
Hakuna kitu nimefanya.
Niletee ufunguo. Basi leta ufunguo, fungue gate. Tunataka tulala hapa.
Wako na funguo.
Wako na ufunguo nani na hawa ni wageni?
Wafungue.
Hawa wako na ufunguo ametoa wapi na wewe ndio umeenda kuwafungulia pale?
Si unaona? Ndio huyo.
Mimi sitoki hapa.
Fungua mlango pale.
Mimi mmeniletea mambo sijaona maishani mwangu.
Wacha nikwambie ukweli.
Mambo ya kusema mtu kama mimi aende jela. Kwa hizo message mmeona namba yangu ama jina yangu.
Mama we ni mkora, sema ukweli.
Sawa basi wewe fungua mlango tutoke. Si ufungue mlango basi tutoke.
Sasa unasikia huyu kijana ameruka.
We ni mkora, sema ukweli.
Na ndio nakwambia fungua mlango tutoke. Sasa unataka tulale hapa?
Sasa ananitusi juu yako askari kwa hapo utamuulizia.
Wewe fanya hivi, wewe si umesema ni hapa, hebu fungua mlango pale umwambie lete ufunguo tutoke. Mama kuja tufungulie mlango basi tuende.
Mimi sitoki.
Na unataka tutoke aje?
Toka hapo mama.
Mimi sitoki, mmeanza kusema mambo ya kwenda ndani.
Uza mi unataka mlikuwa umeniekelea mimi.
Wacha nipigie watoto wangu wapigie roya.
Sasa hizi ndio hizi ni kuonyeshana, hii ni mambo kabisa ya kuonyeshana. Huyu kijana kweli kuna shida hapa. Kama hivi venye amejifungia hivyo ndani, tutasolve maneno kama hiyo.
Na ndio nakwambia sasa si ni mlango afungue basi tutoke na huyu tuende station.
Hapa nimepigia wakili wangu anakuja.
Ndio nakwambia fanya hivi madam, tufungulie mlango sisi tutoke basi tuende.
Sitoki.
Si ufungue mlango.
Ui hapa.
Wewe tuambie chenye unajua.
Wacha niwaambie sasa. Mimi sasa baada ya kugundua huyu msichana ako na bwana mwingine kwingine, nikakuja kwa mama, tukakaa chini na mama, nikaongea na mama vizuri, kamuuliza, mimi si ndio nilikuwa nimekubaliana na wewe ndaoa huyu msichana wako. Akaniambia yeye anataka msichana ameenda huko kuchukua kitu, atarudi. Sasa mimi sikuwa najua ati yule mwanamume mwenye wako na yeye sahi ni bwana yake. Aliniambia tu ameenda kuchukua kitu. Sasa ndio baadaye kuongea ongea na msichana akaniambia aliolewa na yule jamaa, lakini hawajaolewa juu ya mapenzi, alikuwa anataka mali yake. Sasa yeye msichana ndio akaniambia waliongea na mama ati watammaliza yule mzee na watammaliza yule mtoto. Sasa kwa ile njia. Sasa mimi kenye nilikuwa nauliza kwa simu ni mahali imefika na ile maneno yenye tu walikuwa wameniambia. Sasa mi sioni kama hiyo makosa ni yangu. Mi makosa ni kujua tu. Waliniambia yes, waliniambia, lakini mimi sikuwa na uhusiano yoyote. Sikuwa na uhusiano yoyote kabisa, kabisa kabisa. Mi nilikuwa najua tu, lakini hawako nini. Mi sikuwa nahusika, mi si niliweka machupa.
Na nani alikama na idea kuwa kuwekea huyu glass na nani mtoto?
Lazima niwe huyu msichana.
Na nani amekuwa akimwekea?
Lazima tu ni msichana. Lazima tu ni msichana. Sasa juu mimi niko hapo. Na mama hayuko.
Lakini wanaongeaga na mama. Unaona? Na mimi najua lazima huyu mama ni mkora. Unaona amejificha, ameenda kabisa. Ameenda amejificha.
Unajua si ati yako mbali. Hii hapa si ati ataishi hapo ndani.
Si ni sawa?
Tunaweza piga kambi hapa hadi akuje, hadi afungue mlango.
Ni sawa. Ni sawa.
Ofisa, unafikiria kufanya nini? Fanya nini?
Acha nipige simu lango tutabomoa tu, kana nafikiria tutakosa kutoka.
Muongeleshe, unajua ni kwake tena kubomoa ni vibaya.
Hatuwezi unajua kama tunabomoa tukiwa nje, wewe unajua sheria, tukibomoa tukiwa nje tunataka kuingia ndio shida, hatuwezi kufungiwa ndani ya mtu. So what next? Sasa itabidi huyu mama muite, hebu muite, kama nani atamuita, utaweza muongelesha? Labda muongelesha Kikuyu atasikia.
You know boy. Mama Ambo. Si tufungulie kidogo at least tutoke nje ya gate basi, hata si utashikwa basi.
Kuja fungua tuende na huyu basi tuende station. Huyu ashajielezea.
Utufungulie huyu aende. Kama hutaki tu nini? Kama unajua hujakosea unajificha huko sababu gani? Mama, kama unajua hujakosea unajificha kwa nini? Si utufungulie basi sisi tutoke. Pale pamefungwa na chapi, pamefungwa na hiyo funguo, si utufungulie.
Huo mama ni mkora. Huo mama ni mkora.
Mama fanya hivi. Si wewe umesema uko na wakili wako, wacha yeye ndiye atakuleta station. Fanya hivi, fungua tutoke na huyu. Kuja fungua tutoke na huyu. Imefungwa mlango, si mlango imefungwa, kuja fungua.
Mlango imefungwa na chapi, tufungulie.
Kuja fungua mlango.
Ama utupatie funguo tujifungulie basi.
Mlango haijafungwa.
Si mlango ndio inaona imefungwa na kaka.
Naona vile mmenikosea heshima mpaka huyu mtoto ameanza kuniita mkora. Mtu ananiita mama.
Mama usemi ukweli.
Fanya hivi, tufungulie mlango tutoke.
Hausemi ukweli.
Geti haijafungwa.
Fungue hiyo gate imefungwa mama, si mlango imefunguliwa, imegusa imefungwa. Kuja tufungulie.
Mwambie afungue.
Pale inaonekana umefunga na kafunguo kachini. Ile nimejaribu kufungua ifunguki. Si utufungulie tu tuende mama.
Hapana, mimi siwezi toka. Nimetoka na nyinyi.
Na kama unajua una makosa, mbona unakwama ndani?
Tangu jana mmenichokesa sana. Mambo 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 mambo. Ni? Mnaniingiza kwa mambo sijui.
Muulize muulize hiyo swali tena. Muulize.
Ofisa, chukua hatua tu.
Yes.
Chukua tu hatua.
Hapa nitatoka wakili wangu akikuja.
Ama ufanye hivi. Nani? Ufanye hivi. Basi umpigie nani msichana wake Wambui. Mpigie bibi yenu juu sijui ni bibi ya nani nyinyi wawili.
Haya, ni bibi yangu mimi.
Wewe basi mpigie akuje aongee na mama yake. Mpigie mwambie mama yake amejifungia ndani. Ama uko na plan B, ofisa?
Acha nione.
Wacha huyu apigie mtu mwenye anaweza muongelesha.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.